Naam, klabu ya Simba Sports imetambulisha chuma kingine, mashine mpya hii ambayo imekuja kuhudumu pale ndani ya wekundu wa Msimbazi. Sasa hiyo mashine tunayo hapa Tubone Media. Ili unataka ujue, endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, na nikukumbushe tu, we kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia na ni mgeni, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media. So hakikisha umebonyeza alama ya kengele ili uwe umejiunga na familia ya Tubone Media na uwe mtu wa kwanza kupata notification au ujumbe au video kutoka kwetu. Sasa leo tunayo taarifa rasmi ya klabu ya Simba ambayo imemtangaza mchezaji mpya, na huyu si mwingine ni Innocent Ahoua. Ni winga hii, winga ya hatari sana. Sasa kabla tujaingia kuichambua hii winga, tujue sifa binafsi za Innocent Ahoua. Tumtambue kwamba Innocent Ahoua ni nani, anacheza nafasi gani, ametokea vilabu gani, na moja kwa moja tunaanza na jina kamili. Jina kamili ni Innocent Ahoua. Tarehe ya kuzaliwa ni alizaliwa tarehe 6 Disemba 1999, ana umri wa miaka 26, na ukianza kuangalia huu ni umri wa dhahabu kwa mchezaji wa eneo la ushambuliaji, na taifa analotokea ni raia wa Ivory Coast. Na Innocent Ahoua nafasi anazocheza ni wing back ya kushoto na wing back ya kulia, na vile vile anaweza kucheza kama attacking midfielder namba 10. Safari yake ya soka kalipa na vilabu ambavyo ameshawahi kupita. Cha kwanza kabisa ni ASEC Mimosas ambapo alipata malezi kupitia klabu hiyo ASEC Mimosas iliyopo Ivory Coast, na tunatambua ukali na ubora wa ASEC Mimosas kwenye kukuza vipaji, na hivyo basi safari yake ikaanzia ASEC Mimosas na haikuishia hapo. Baadaye akaenda Loli Masi ya Almeria na akajaribu soka la Ulaya Mashariki mapema, jambo lililompa ugumu na ukakamavu wa kimwili, lakini end of the day akaenda Stellenbosch ya Afrika Kusini. Hapa ndipo jina lake lilipoanza kupaa zaidi kwenye ligi ya PSL, tunazungumzia ligi ya Afrika Kusini. Alijulikana sana kwa kasi yake na uwezo wa kupasua kuta za walinzi. Alikuwa ni mmoja wa wachezaji tegemeo kabla ya kuanza safari yake ya kuja mwa Afrika Mashariki. Sasa hiyo ndo career path ya Ahoua kwamba amepita ASEC Mimosas, Lorient ya Almeria, Stellenbosch ya Afrika Kusini na saizi ametua ndani ya wekundu wa Msimbazi. Na hizi ndo sifa ambazo zimevutiwa na zimefanya Simba Sport Club kumsaini Ahoua. Sifa yake ya kwanza ni kasi na dribbling yake. Ahoua ni mchezaji anayependa kukimbia sana na mpira mguuni hasa kwa kasi, na ana uwezo wa kupiga chenga 1v1, lakini kwa ubunifu wake pia ku create chance za mwisho na kupiga pasi za mwisho, lakini pia unyumbulifu wake. Sasa huyu ni mchezaji wa kigeni ambaye amekuja kuhudumu pale Simba Sports Club, na huo ndo wasifu wake wa Lorient, lakini pia amekuja kufanya vizuri ndani ya wekundu wa Msimbazi. So wewe unategemea nini? Je, Ahoua anaweza akafanya vizuri ndani ya wekundu wa Msimbazi? Tukutane kwenye comment hapo, hakikisha umecomment na umesubscribe. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.